Pongezi kwa mama yetu mlezi. Tulimuomba kwenye kikao kilichopita tarehe 7 mwezi wa 3 kwamba mama, boda boda hawa tuna shida sana na mwanasheria. Mama hilo swala amelitimiza. Mtu yoyote mwenye shida mbalimbali anapitia kwenye uongozi wa kanda, sisi ni kumtaarifu mama, tuna shida hii na hii na hii, tunaomba mwanasheria akaweze kutusimamia. Je, mtu kama huyo anayetukumbuka kwenye shida, kwa nini Yesu tusimkumbuke? Ni mama ambaye ni mtu, ni mama, ni mtu, ni mwaminifu.
Kwa maneno yako mazuri katibu, mimi mwenyewe na support kwa mama, ingawa ni dereva bodaboda, ni support kwa hiyo. Asante.
Jamani, mama safi. Nina shilingi ngapi? Vijana tujitolee, maana najua vijana wengi mnapenda.
Na mimi nampenda sana mamangu Tulia.
Jamani nawashukuru. Najua vijana mmechanganyikiwa kwa ajili ya mama. Sasa la kufanya hizi pesa mama tumtume.
Kama mwanamke wa bodaboda kanda ya Sai, kituo cha Ijombe, muhasibu kituo cha Ijombe. Nampenda sana mamangu.
Kama mama ntilie kituo cha Sai hapo. Nampenda sana huyu mama jamani.
Pia nampenda sana mamangu Tulia. Action Tulia.
Mheshimiwa, maneno mengi yanaharibu. Unatosha. Jamani, nawashukuru akina mama. Sasa vijana bodaboda tupo.
Wenzangu asubuhi tulipokaa waliniambia kitu kimoja, utakapotuwakilisha kusema tuna mchango wetu kama wazee, mimi natia ombi. Vijana hapa wanasema tumtume mama, nitie ombi kwa mama yetu, kwa dada yetu. Ombi hili naomba ulipokee. Wazee wenzangu wanasema usituangushe. Tarehe 14 tunakuomba ukachukue fomu ugombee ubunge jimbo la Mbeya mjini.
Hapa kazi tu.
Lakini hawajanituma kwa maneno tu, mchango wao mdogo ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu akutangulie, upite uwasaidie hawa vijana kama ulivyoanza kuwasaidia. Boda boda hoye!
Imeamua tumtume mama yetu akatuwakilishe kundi la bodaboda, akaweze kutusemea katika kundi la bodaboda. Maana kundi la bodaboda tuna shida nyingi, lakini yeye ni mnyonge kama sisi ambaye analifahamu vizuri kundi la bodaboda. Naombeni sasa, hapa natoa rasmi leo, naomba mtu mwenye chochote kwa ajili ya kuweza kuchangia mama kwenda kuchukua fomu ambayo tunamuomba kama kumuomba kama wanachama wa bodaboda kanda Sai, jiji zima kwa jumla, pamoja na wazazi wetu waliopo nyuma yake. Wanasema huyu mama jamani, tumemwamini, tumempenda wenyewe, maana ni mtimiza ndoto wa wanyonge. Ametimiza ndoto nyingi. Vijana saizi tumetimiziwa ndoto ya kupata ajira, ya kuwa na vyombo vyetu wenyewe. Lakini pia tunalishukuru halmashauri ya jiji kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tunaamini wateule wa Mheshimiwa Rais kwa kweli hawamwangushi. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa kuwateua vijana walio wengi na saizi hawakuangushi, maana tunapata fursa. Lakini nigeukie upande wa meza hii.
Mama la mama, Tulia e mama la mama e. Mama la mama, Mbeya yetu tutaijenga e. Mama la mama, Tulia e mama la mama e. Mama la mama, Mbeya yetu tutaijenga e. Mama la mama e, e. Mama la mama e. Tulia, tulia. Mama la mama e, e. Mama la mama e. Tulia, tulia. Mama la baba e, e.
Tukapige kura za ndio kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, maana tunamtuma, najua atakubali na ombi letu. Tunakuomba Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ukubali hii ombi letu. Nashukuru sana wanachama wote wa bodaboda jiji la Mbeya, wanachama wa bodaboda kanda Sai kwa mchango wetu mliouonesha wa kwenda kumuomba Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson aweze kutuwakilisha kama wanachama wa bodaboda kanda Sai na jiji kwa jumla. Naomba nimweze kumuinua mweka hazina wa kanda pamoja na katibu wangu msaidizi. Mimi ninayeongea hapa ni katibu mkuu wa bodaboda.
Gabriel Rabani Mwakang'ata, tupo pamoja na mama hadi kieleweke. Mungu atusaidie tukazane kumwombea mama yetu na rais ya serikali ya mheshimiwa. Naona nirudie tena, tukazane kumwombea mama yetu, maana kuna mambo mengi, ila pia tujitahidi kuiombea serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hakika kazi tumeiona, tumeona janga la corona jinsi alivyopambana nalo katika dunia nzima. Wote wale ambao walikuwa na beza yale mambo Mheshimiwa Rais aliyokuwa anaongea, saizi ndio anaofuata. Ukiangalia leo kwa Trump yeye mwenyewe anakila sembana, waacheni watoto waende shule. Kwa hiyo rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameshika dunia nzima. Nani kama Magufuli? 2020 safi. Dr. Tulia safi. Mkuu wetu wa wilaya, baba aliagiza. Kama baba aliagiza, na sisi tujitahidi kumwombea mkuu wetu wa wilaya. Maagizo aliyoagiza ametekeleza, lakini na sisi tujitahidi kuomba mheshimiwa, mkumbuke, muinue cheo jamani. Kesho na kesho kutwa tukute yupo sehemu nyingine. Nashukuru sana.
Alipolia kwa mfalme, mfalme hakujiuliza mara mbili mara tatu, alitoa amri itekelezwe. Pia naweza kufananisha na mama mwingine ambaye alikuwa anaitwa Tabitha ama Dorcas. Alikuwa ni mama ambaye akiwatoa sadaka au kuwasaidia watu. Na yule mama alipopata shida aliumwa na akafa. Wale watu walipiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu wakimwomba Mungu kwamba sasa umemuondoa huyu naye atatusaidia. Mungu akasikia maombi akamrejeshea tena Tabitha uhai. Nipende kumshukuru mwenyekiti wa kanda ya Sai kwa kutambua umuhimu wake wangu kwamba na mimi nafaa nikawepo kwenye tukio kama hili, ni mara mbili na nahudhuria. Mungu akubariki sana Bwana Paul na mkuu wa mkoa na meza zima, ninawashukuru sana. Na mimi natamani sana kwenye kanda yangu yakafanyika kama haya. Ninaomba sana msaada wenu viongozi wangu pamoja na kaka yangu Paulo, hujainiacha, nisaidie nami niweze kupata na wanachama wa Kabwe waweze kupata kama wenzao wa Sai. Sitokuwa na mengi zaidi tu nataka tuombe kwa ajili ya mama yetu. E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, Mungu wa rehema nyingi, Mungu unayetupa machaguo na Mungu unayetusaidia hata vitu tusipoomba. Asante Bwana kwa ajili ya mama yetu huyu, e Mungu, kwa namna ambavyo Bwana umeachilia kipawa ndani yake kwa ajili ya kutoa. Maana kutoa Bwana ni moyo wala si utajiri. Na wote wapo walio na vingi lakini hawawezi kutoa. Lakini huyu Mungu umempa neema na umempa kibali cha kuwasaidia wanambeya. Naomba utusaidie e Bwana, kila ambacho tunatarajia kukifanya hapo mbeleni, tunahitaji msaada wako Mungu pekee. Utuwezeshe Bwana, kweli tumelia kwa muda mrefu sana. Tumehangaika jiji letu Mungu, angalia jinsi lilivyo, halitamaniki kama jiji, lakini tunaamini kabisa sauti ya mwanamke kama Esther alivyolia mbele zako Mungu, ukambadilisha mawazo mfalme na akatengeneza njia. Ninaomba Bwana, huyu mama na mwachilia mikononi mwako, umlinde na umwepushe, umlinde mbele na nyuma, e Bwana, kushoto na kulia, usimwache Bwana. Tunahitaji msaada wako na umsimamishe Mungu akafanyike sauti ya wanambeya, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.